Haja, nataka tuzungumzie kitu kidogo ambacho kama siku 3 hivi vimepita mimi na wewe hatujazungumza. Umenielewa? Na umekuwa ukiandika mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kitu kinaitwa Aviator.
Ah, tuko sawa. Obvious sio Aviator. Ile ni jeti ambayo Harmonize amekuwa akiitumia, na being honest sitamani sana, sihitaji kui address kwenye eneo hilo kwa sababu ni juhudi ambazo ndugu yetu amewekeza, ameiweka kuhakikisha kwamba anabadilisha mfumo wa lifestyle yake, unanielewa? Harmonize alichofanya ni kubadilisha upepo, kubadilisha ile lifestyle ambayo amekuwa akiishi kuja kwenye lifestyle expensive inayoweza kumlipa kama consistency itakuwepo. So Aviator ni maneno ya mzaha kama ambavyo unafahamu game yetu inakuwa na mfumo wa namna hiyo, lakini ukweli ni kwamba Harmonize anapaswa kupongezwa kwa hatua ambayo alikuwa ameipiga, japokuwa nilikuwa nasisitiza hiyo mara nyingi sana, asifanye vitu kwa kuendeshwa na Diamond Platnumz. Yaani kusiwe na matukio ya kimihemko. Matukio ya kimihemko ni aje? Issue za kutumia private jet ni mipango ambayo msanii anapaswa kuwa nayo ndani ya mwaka mzima kabla hajaanza kutekeleza majukumu yake, kwa sababu nazungumzia pesa, a lot of money zinatumika hapo, na mwisho wa siku private jet sio show off. Private jet ni mpango mkakati wa msanii kukuza brand yako. Unaona wasanii wengi kama Diamond baada ya kutumia hizo private jet 2023 mwishoni akaanza kupata deals za maharusi, ambapo unakuta anaenda Ghana, anaenda sijui Kenya, analipwa billions of money. So watu ambao wanakulipa wewe pesa wana measure ukubwa wako, wana measure thamani yako na lifestyle ambayo wewe unaishi, kuanzia usafiri unaotumia, ndo hizo sasa jeti, aina ya magari, nyumba unayokaa, vyeni unavyovaa na kila kitu. Kwa hiyo Harmonize alipaswa kuchanga karata zake vizuri. Nilichokuwa nimeelewa mimi, ile jet ambayo watu walikuwa wanaita Aviator ndio ilikuwa exactly uwezo wa Harmonize. Baada ya kuchekwa akaja na jeti kubwa zaidi, ule ulikuwa mkurupuko.
Unafikiri kwamba haukuwa wakati sahihi Harmonize kutumia jet kubwa?
I don't think kama ni wakati sahihi, kwa sababu kama ungekuwa wakati sahihi tungeanza kumuona since day one, ile wakati ameanza kushare jeti yake ya kwanza. Sasa hakushare hiyo, hiyo ilikuja by the way baada ya kusikiza maneno ya watu, na mimi nilisema msanii ukiona anaendeshwa na mihemko na maneno ya watu kwenye mitandao, hiyo ni failure namba moja. Mtu yeyote duniani, sio tu msanii, ili afanikiwe anapaswa kuto kusikiliza mihemko na pressure za watu. Hata wewe kaka, ukiweza kuhimili pressure za watu, basi wewe unafanikiwa na unakuwa tajiri. Kwa hiyo tusiwe watu wa kupelekeshwa na mihemko ya watu mbalimbali.
Okay, sawa. Lakini sasa kwa mantiki hiyo tunaona Harmonize shamiliki, amini ameweza kukodi maybe, maana yake kwamba sio Aviator ndogo au private ndogo tu, mpaka ile na uwezo tu wa kumiliki. Sema tu kwamba huenda hakuamua.
Sasa unajua mimi nilisema Harmonize asiwatumie sana wakina Mwijaku, yani asiwe wana pressurize Harmonize kwa sababu watampoteza. Mwijaku nani kaka? Mwijaku mzungumzaji tu, mpiga makelele, sio? Kwa hiyo ukweli wa mambo anayajua Harmonize mwenyewe. Swala la ana uwezo wa kumiliki hiyo jeti, ana uwezo wa kutumia hiyo jeti, anao Harmonize peke yake. Yeye Mwijaku yuko pale kwa ajili ya kupiga debe tu ili aonekane timu ambayo anaishabikia haiwezi kufeli. Na nimesemaje mimi? Nikasema kwamba jeti, ukitaka kujua umuhimu wa jeti ni lazima uifanye hivyo, uwe na consistency ya kufanya, usifanye kwa mihemko. Yaani mimi nategemea sasa, ameenda Mwanza na ile jeti kubwa. Sehemu yoyote sasa hivi Harmonize anayoenda ndani ya mkoa na nje ya mkoa anapaswa kutumia jeti ili kuleta deals. Jeti sio show off peke yake. Jeti ni sehemu ya kujiongezea kipato kama msanii.
Unafikiri kuna deni ambalo Harmonize sasa hivi amejiwekea, huenda akionekana na kile kijeti kidogo kwamba watu watazidi kumsema zaidi?
Sio tu kuonekana na jeti ndogo, hata asipoonekana na hiyo jeti yenyewe ndogo itamshusha thamani yake, na hata hizi pesa ambazo ametumia kuchukua hizo jeti kubwa haitakuwa ina maana yoyote. Ni kama vile alikuwa anawafurahisha watu wa kwenye mitandao ya kijamii, watu wa Instagram, which is I make sense. Kwa hiyo mimi binafsi nategemea kuona Mwendelezo wa kile ambacho amekifanya. Na kama ataendelea hivyo, basi nitaamini ulikuwa mpango wake. Napata mashaka haukuwa mpango wake kwa sababu alianza kutumia jeti ndogo watu waliowekejeli kwa kuita Aviator. Yeye amekuwa pressurized na maneno ya mtandao. Hupaswi kama msanii kupelekeshwa na mitandao. Diamond unamwona anatumia zile jeti kubwa, sio hakukurupuka, na ndio maana unaona mpaka leo anatumia tu. Ulikuwa mpango wake kwamba mimi nitakapofika labda 2023 mwishoni hapa nitaanza kutumia private jet ambazo zitakuwa zinafanyaje, zinaniongezea mimi thamani, na tumeona faida ambayo imempatia. Leo hii Diamond anazunguka na jet. Leo hii ukimtaka Diamond huwezi kufikiria kuhusu shilingi milioni 5, milioni 10, show yake milioni 30, milioni 40, ni milioni 100 kwenda mbele. Kwa hiyo ni njia ambayo mastaa wengi wanaitumia, lakini ni lazima uwe na mipango mizuri.
Unaonaje pia Diamond anatumia private jet, Harmonize anatumia private jet, lakini Tanzania tumebarikiwa kuwa na A-list kama watano hivi. Most of them hawatumii private jet. Unafikiri kwamba Harmonize anaweza kujibu mapigo ya Diamond kushinda wasanii wengine?
Brother, private jet sio baiskeli brother.
Sio baskeli bro.
Sio baiskeli. Private jet ni usafiri wa thamani zaidi, ghali kiasi kwamba utumiaji wake ni lazima uwe umejipanga. Yaani hiyo mimi nasisitiza hiyo. Sasa jiulize, Harmonize amejipanga kutumia private jet? Only that brother. Amejipanga kutumia hizo private jet?
Lakini sisi tunamuona ana show off sasa hivi
Show off ya nini?
kumiliki kutumia private jet.
Ndo nasema sasa asifuate mkumbo. Kwa hiyo ni mapema kujudge. Tumpe muda. Tumpe muda tumwangalie siku zinavyozidi kwenda, tuone hiyo jeti ataendelea kuitumia au vipi. Asipoweza, kiukweli ni kwamba ni ngumu kuendelea kumwamini Harmonize kwenye mambo yake ambayo anayafanya. So tumpe time, na mimi binafsi na wasiwasi kwamba kama anaweza kuhimili hiyo mikiki ya jeti, kwa sababu nimeona hiki ambacho kimetokea hapa kimeni disappoint kidogo. Mimi nilitegemea Harmonize aendelee na mwendo wake ule ule wa jeti zake ndogo ndogo ndogo, anakuwa kesho na kesho kutwa anapiga zake kubwa, uwe mfumo wa namna hiyo.
Kwa hiyo Harmonize kutoka kwenye private ndogo kwenda kwenye private kubwa, jet kubwa, manake imekudisappoint kwa sababu unaona sio muda sahihi wa Harmonize kumiliki private kubwa.
Exactly, haukuwa muda sahihi. Muda sahihi angeupata baada ya kufanya hivyo mara nyingi, angejiongezea kipato, na ile ndio ilikuwa uwezo wake, na ndio maana alianza nayo.
Basi sawa, chochote kile tutoke kwa Harmonize, labda unaweza kumshauri sasa hivi, huenda anaweza kukitumia na kikampelekea maslahi kwenye muziki wake pia, lakini pia kwenye show zake anazozifanya.
Awe yeye achange karata zake vizuri, awe na mipango ya muda mrefu na muda mfupi. Awe na mipango ya miezi 6, mwaka mmoja, kwamba mimi ndani ya mwaka huu nitafanya hiki na hiki na hiki, ndani ya mwaka huu nitaachieve hiki na hiki na hiki. Tusiendeshwe tu na upepo na mihemko ya mitandao ya kijamii. Huyu akizungumza hivi unakurupuka, unajibu, unasema. Kwa kufanya hivyo tutafeli, hatutofika malengo. So mipango ya muda mrefu ni muhimu, ndio hiyo ambayo wasanii wengi wanaitumia na wanafanikiwa mambo yao. Wote wasanii matured wanafanya mtindo wa namna hii, kwamba mimi mwaka huu nitafanya ngoma, target yangu kwenda international. Mwaka huu nitafanya album ambayo itazunguka Tanzania. Nitafanya collab 5 za wasanii wa nje, 5 za wasanii wa ndani. Nitaanza kutumia private jet kutoka kwenye magari ya kawaida ili kujiongezea thamani na niweze demand yangu iwe kubwa.